Na hautatupanga, sisi ndio tunakupanga bwana.
Kae chini baba yao jamani. Ai.
Karibu hapa.
Anawasha kuwasha nakwambia aisee.
Alright, bwana naitwa Connect ndani ya Radio Zaidi ya Radio Maisha.
Nakwambia here.
Kumbuka tu waga inafanyika kila siku ya wiki, lakini leo imekuwa special zaidi kwa sababu tuko maeneo ya MMU ama ukipenda Multimedia University, na kwenye mjengo ameshaingia mchizan anaitwa Timmy Tdat.
Multimedia University here.
Karibu sana bro, good to see you.
The Energy Master.
Good to see you bro.
Shukran buda.
Sijazoea kuona na nguo bwana. Leo imekuwaje ama kwa ajili
Tumekuzoea ukiwa hivyo tu yani.
Ah, ni juu tuko chuo, nime overdress. Sasa nime overdress.
others ukoje, lakini good to see you bro.
Nasikia poa mtu wangu.
Been a minute, mara mwisho tulikuwa na wewe ulikuwa umekuja kwa ajili ya kuja kulaunch album yako Mamba.
Yeah. Crocodile.
Kuliendaje? Imeendaje so far?
Ah, iko sexy mtu wangu. Wewe si unaona results.
Results zinatokea fiti.
Au sio?
Ah.
Leo siku ya wapendo nao.
Yeah.
Na wewe ni mmoja wa watu ambao uko in love ama?
Mi niko in love. Cheki vile watoto wamewakasha masimu kwa mahostel bana. Ah, si blush banze. Kabla uingie kwa hiyo area yako hiyo love unataka kuingia.
Siku ya leo umeipangiaje Timmy Tdat?
Umepangaje shemshemu wetu jamani?
Ah, leo ikamtu vile itakaa.
So far kuna chochote kimehappen kwa ajili ya hii siku?
Unajua kitu poa na hii siku ni leo ndapewa na level tofauti.
Aha.
But sasa na level tofauti, but sasa unacheki kama ni mapenzi iko daily.
Tapewa. Aha.
Yeah.
Aha.
Si ati sasa juu leo ndio hiyo siku, but sasa unacheki hizi masiku na dates ziko important kwa watoto.
Aha. Aha.
Sana.
So ye kitu atataka atapewa.
Atapewa.
Lakini mi kwangu ni siku ya kawaida, lakini sana sana love yangu pia sana kwa mafan demde manzee.
Aha.
Yani ile kitu Clemo tangu tujuane kitu medu muhimu ni kuniweka karibu na mahostel. Yani mke watu nacheki mtoi manze.
Na mademdem. Kwanza cheki vile ni warembo jamani.
Unasema hii miaka yote tumejuana, kitu cha maana nimefanya kwa maisha yako kuleta karibu na hostel.
Ni kumweka tu karibu kwa wasichana pale.
Yani umeweka watoto kwa VIP, yani anaweza akaenjoy favorite artist wake.
Acha tulete mtoto wako.
Acha tulete wako jamani.
Ah manze,
Acha
Kendi.
sasa tena.
tukuletee wako.
Ah manze.
Karibu stage dada.
Ai, karibuni tena sana. Unakaa mrembo mama.
Tutumie hiki Kendi. Kendi tumie hii hapa ndo yako. Kaa karibu na mashini.
Kaa karibu na mashine jamani.
All right. Eh bana, karibu sana Kendi. Good to see you.
Thank you so much.
Yenyewe.
Sijawasalimia hata. Habari zenu? Happy Valentine's Day. Hii ni poa sana nimespend na nyinyi manze.
Valentine leo ikoje Kendi kwako? Valentine ikoje?
Iko fiti, at least unaona niko na better half hapa karibu.
Aha. Aha.
So iko tu sawa. At least najua mahali yuko.
Si mara kwanza tumepiga story. Nasikia si mara kwanza nimepiga story na Kendi ama kumhost. Lakini mzuka ambao wako nao saizi ni tofauti. Hivi Timmy kakufanyia nini?
What is happening? Mko na energy crazy.
Hatimaye ni bana nani, kuna mzuka fulani?
Gani hiyo Clemo?
Oh, kuna mzuka fulani.
Kuna mzuka fulani.
Huo mzuka nimezoea na Timmy.
Ama mapenzi ndio tamu sana.
Mapenzi ndio tamu. Hata si, yeah, hata nimeimba hili penzi tamu bwana, tamu linatamanisha.
Ama watu wakipendana wanafanana. Ana enjoy ndugu yangu Timmy.
Ona mate ya watoka.
Jamani.
Hivi nikuulize mara kwanza Timmy.
Sina option, sina option.
Timmy, mara kwanza mmepatana na Kendi ilikuwa lini?
Nilipatana na Kendi nikiwa upcoming mtu wangu. Wase wa Calif walikuwa wamemguard. Mtu yeye alikuwa ameninoki, alikuwa unajua mimi ni mghetto bana, alikuwa anachiki mtu yeye anachiki kuna vile ananicheki.
Aha.
Lakini akiangalia kiatu yangu anachiki kiatu imeisha.
Mechapa.
Chiki niko na vumbi vumbi anashinda msa aliingiaje. Alafu unajua siku hata hakuna nduthi mtu wangu.
Yeah.
Sasa lakini sasa nikiingia kwa stage kwa hizo ngoma zenye watu hawajui, mtu yeye anacheki potential.
Wasakaifu unaongelea kile. Aha. Yeah.
Sijui alikuwa anacheki kama vile long yangu inasonga ama nini.
Aha.
Lakini kuna vile nilikuwa namcheki, lakini sasa manze Calif ukijaribu tu wacha hata kumsongea.
Yeah.
Ukikuwa tu na mafikira tu ati yani
Alikuwa ni Queen wa Calif.
Atinganganga.
Queen of Calif.
we. Sasa tenti yetu kwanza ndio hii hapa, yao ni pale. Sisi ndo tutaanza tuende turuke kwa hiyo stage.
Aha.
Alafu sasa hao hata unacheki soda zilikuwa zinatoka huko zinaenda huko nini, you know.
Yeah. Yaani unakumbuka vizuri kweli, ilikuwa inakuuma.
Sasa poa sana eh. Lakini sasa vile alikuwa ananicheki nilikuwa najua yani.
Ilikuwa inakuuma. Yeah.
So siku ya pili nikatoa ngoma inaitwa Inaweza Iwezi na Tricky Day.
Yeah. Inaweza iwezi.
Na Tricky Day.
Aha.
Alafu sasa yeye alikuwa sasa yeye ni Don place fulani.
Aha.
Akaniita show kwa hiyo club, akanipiga 150 buda, 150 hiyo siku.
Yote bado hamjaanza mahusiano.
Ni boss.
Sasa unajua hizi Hizi vitu ameniambia baadaye bana, na cheki kumbe wewe ulikuwa na nia mbaya.
Hapo ilikuwa tu mnaangaliana angaliana tu.
Ningekaa kwa hiyo club dakika zingine mbili after show.
Baby girl, utajiteteaje sasa?
Clemo, nakumbuka time ya Insider Mag.
Yeah.
Manze, hiyo time unajua tulikuwa na separatiwa. Wase wa hao walikuwa Pacho.
Na Calif.
Si tulikuwa Calif Records, then kulikuwa na Ogopa DJs.
Yeah.
So there was no mingling and all that. But sasa unajua sasa sasa tunatoka kinda, unajua the biggest labels zilikuwa Calif Records and Ogopa DJs.
Ilikuwa ni juu ya classes, ya class ama nini? Ogopa, yeah.
Hawa walikuwa tu tunaona ni upcoming.
Oh.
Nakumbuka hata tukienda nini watu Saizete alikuwa best friend yangu hivi. Anaambia Kenzo, usikubali. Sasa huyu ndiye alikuwa anafaa kuperform and then Kenzo amewekwa mbele yake.
Yeah.
Sasa ako na hit song. Were were. Sasa usikubali kuperform na upcoming, before upcoming usikubali. Sasa upcoming ni huyu.
Oh. Hiyo time.
So nilifeel vibaya je. So sasa si nimesikia, nimemsikia huruma.
Uko mwenye huruma.
Sasa tukitoka mi tukwenda hivi tunarudi kwa magari zetu, tunaenda tunarudi hivyo studio. Huyu naanza kumwimbia tu were were.
Oh, huh?
At least asisikie vibaya. Ude mwenye amesema hivyo tumetembea naye size yetu alikuwa hivyo, ulikuwa ukiona size yetu unaona Kendi. So nikasema were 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 were, amefurahi. And then I never saw him again mpaka 2018.
So tuseme mara ya kwanza kabisa. Sasa ndo mnaingia kwa mambo ya mahusiano, relationship. Ilikuwa lini kwanza?
2023 kianza.
2023.
But no, but actually 2022 after I came from my mom's funeral and then sasa nilikuwa may her soul rest in peace. Nilikakutana na yeye peti fulani, nimetoka, ilikuwa pia day ya birthday yangu. Akaniambia cheki, wacha nikupeleke hivyo home.
Akudrop.
So that was that, but then he was very respectful. Wewe unajua Timmy akuwa ingia kwa nyumba yangu hata tukidate for like almost a year.
So kwa anakuficha kwa geti,
What?
Alikuwa anakuja na paka hapo nje ananipigia simu.
Timmy mmoja huyu.
Hakuwa anaingia kwangu.
Huyu mmoja.
Huyu mwenye tunajua huyu.
Namwambia ni mimi, hakuna mtu mwingine anaishi huku.
Ai.
Alikataa, akaniambia mimi siingiangi nyumba ya mwanamke.
Timmy, mbona uko unaingia jamani, alikuwa baby girl.
Sasa cheki huu dem.
Nje.
Dem ako na nyumba yake aje. Alafu ni nyumba mbaya.
Kali.
Sasa mi siwezi, hiyo ni temptation, siwezi nikajipeleka. Sababu sasa huu girl dem nyi mnajua bana. Sasa unastay kwa keja mbaya. Kwanza nilikuwa na mdrop nijue hali yake iko aje, si ati nini. Sasa nikimdrop bana John ameniingiza jo area juu hatari.
Akapata naishi kwa mansion.
Sasa wewe unaweza ingia. Huwezi ingia.
Itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
Haya. Sasa hata sasa siwezi ingia hapo sababu.
Tutamalizia kwa gari.
Umesemaje?
Backseat.
Ndio hapa hebu sasa muulize basi ya fauli kwa wapi. Na ya pili
Yeah. Otile Brown on this one akiwa na Timmy Tdat. Mwaka gani huo bro?
2018.
Iko on kweli?
2018 hapa.
2018 hapo. Baada hapo kuja kuona purukushani fulani sijaona pamoja tena washikaji kweli mpaka sasa hii.
Si ni mabest na everybody tuko sawa.
Lakini ule ukaribu mlikuwa nayo back in the days haupo tena.
Ulipotea ama bado?
Si unajua wase wana grow, una priorities zina change.
Aha. Aha.
So unajipata uko location tofauti, vitu zinabadilika.
Aha. Safi. Tusije tukapoteza story. Wanasema mara kwanza uli wapi?
Kwanza. Baby girl ulikuwa unatuambia.
Kendi hataki kuongelea story.
Microphone ndio hii.
Namwambie ili take time, ni about like 7 months. 8 months hivi.
Ati haikuwa leo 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 tu.
Yeah. Aling'ang'ana sana.
Tuseme Timmy ndo.
Unajua yote nikwambia mimi nilikuwa nimeswear.
Aha.
Na hata mkiangalia mjawahi sikia Kendi ako na msanii ama mtu kwa showbiz.
Aha.
Nilikuwa mimi sijui alifanya nini.
Timmy anasema ndo msanii wa kwanza kuwa naye kwenye mahusiano.
Mimi watu wa showbiz never.
Aha.
Nilikuwa nimeswear nijikute.
Aha. Mbona lakini? Kwa sababu ushafanya kazi na wasanii.
Sasa ni No, it's because you know me, when I was at Calif, ilikuwanga tulikuwa actually female artist wote walitoka, nilibaki peke yangu.
Mbona uliswear? You know? Mhm. Mhm.
So nilikuwa pale, yani nimezoea wasanii sana na watu pia wa industry sana.
Mhm.
I was the only girl Calif.
Mhm.
Mpaka nilikuwa naishi na Madha Clemo.
Yeah.
So nilikuwa najua wasanii vile wanakuanga, nilikuwa najua industry venye inakuaga. So nilikuwa As in, there was no big deal for me venye watu wanga excited at yo fulani fulani.
Yeah.
I never heard that. But nilikuwa na wa respect. But sasa nilikuwa naona sasa mtu mwenye nitakuwa naona nikaa ni mimi. Sasa as in nataka kitu different from me.
Yeah.
You know, then huyu sijui.
Sasa huyu alikufanyia nini jamani?
I think alifanya maybe uchawi huko kwa wachawi.
Alikuweka kamote.
Wasema huko kwao.
Mr. ni sababu kitu ya kwanza wewe ushaona dem anaingia kwa ndae
Eh.
Aha.
ya mtu alafu anaingia na rules.
Aha.
Ati me, by the way, I can do everything. I can do everything. I can do everything, but the smoke in this car is too much.
Jesus, Jesus.
Unasema wewe na moshi ni kitu kimoja.
Ah.
Sasa muulize moshi sasa hivi vipi?
Sasa hii una bado.
Nishazoea.
Sasa ushazoea. Alright.
Hata sionangi kama big deal.
Kikweli kabisa, tukiongelea moja wapo ya celebrity couples ambazo mimi naikubali ni yako wewe na Timmy kiukweli, na ndio maana watu wa kwanza kabisa niliwapigia simu wakati nilifikiria kuja na wasanii kwenye hii show ilikuwa ni nyinyi. Mmeanzaje kuwa pamoja kwa muda wote? Mimi namjua Timmy si kutulia.
A stubborn guy.
Yaani umefanyaje fanyaje mpaka akatulia?
Timmy ni, you see the way he's a go-getter hata kwa muziki.
Yeah.
He's a go-getter even in his life. Akitime kitu. Manze, wacha nikwambie mimi ashai kuja hata nikachanganyikiwa. Kuna day alikuja nikasema, oh, mtu hata we are not dating, like what the hell? Nikuulize, Sunday ulikuwa wapi? Asubuhi nilikuwa hapa. Nikagonga hii mlango yako hukufungua mlango. I was like, that was okay, alikuwa ananitetesha. Ningekasirika, but hakuwa amenikatia, so sikuwa na understand, but that was like an attraction.
Yeah.
I knew this is somebody who knows what they want.
Oh.
So akakuja akaniambia, ulikuwa wapi? Nikamwambia nilikuwa uongo. Nilikuwa uongo, ulikuwa wapi Kendi?
Ehe.
So I was like, okay, okay.
Manze, utanianika sana bana.
Then after hapo, he's
Hata hiyo anacheki mimi ni weak.
Acha ongee mtoke.
somebody who is ako persistent.
Umekaliwa.
But kitu moja na team yetu kukatiana, we just became friends.
Oh. Ilia hivyo tu.
We were friends, like we would chill and listen to music. Tukaenda mpaka studio tukarecord mpaka muziki zenye mnasikia saizi tumetoa, tulirecord hiyo time. Unaona, hakukuwa na mambo ya unaweza kwa demu yangu nini nini.
So ilijipa tu.
Yani sisi ilijipa tu. Siwezi kuambia ati kuna deli.
Yaani
Yani it all happened with our actually the jobs that we do.
Ehe.
right.
So I think your chemistry, and then we liked the same kind of music. And then pia Timmy ni broad, nini, nilipenda akili yake, ni smart sana.
Yeah.
Unaona?
Ehe.
So the things that I kwanza street smart. Vitu zenye sikuwa najua zina happening hata kwa industry and everything. I learned a lot from him. So ni mwerevu, mimi napendanga wanaume wa sharp.
True.
Yeah.
I like sharp people and people who don't think about today.
Safi.
Na unajua kitu sharp ndo inaweza kukata.
Wanaangalia mbali.
Timmy. Kama hujaelewa basi imekupita walai.
Alikuwa ananiweka class,
All right.
Ehe.
ananiweka lecture, alafu
Yeah.
So far
ananiambia class ya leo imeisha, so then the next time hivyo.
Next.
And then we would listen to music. Tunaweza kaa for like hours and hours na ni muziki tu tunasikiza.
Ehe. Mm.
So that's but we never like, I wouldn't say that ati kuna vile tulianza ilikuwa tu hivyo.
Ehe. Mm-hmm. And so Timmy, ukuwai pop any question to our baby girl?
Mi swali zenye niliuliza ni ile basic.
Gani hiyo baba?
Nilimuuliza sasa wewe unakaa fiti, nani anafund lifestyle kitu ya fao?
Mm.
Siku ya fao akasema ni yeye, nikamshow sawa.
Ehe.
Sasa taenda nifikirie story yako.
Ehe.
Juu huwezi kuona kai design. Sasa hizo ndo swali zenye mimi nauliza uliza.
Mm-hmm.
Na kitu ingine ni unaweza taka kukua wapi? Unajua wewe unajua wewe ni deadly, unajua manze wewe una yani potential yako ni wazimu. Hizo ndo maswali mimi nauliza.
Kwenye mitandao utamwona Timmy akiwa on stage. Kwa wale ambao wanajua ni mmoja wapo ya videos huwaga zinaongelewa sana. Venye na dance pale watoto wa kike. Wewe kwako Kendi
Unakumbuka ile siku nilikuwa nimeingia chacha alafu budangu akatokea.
Timmy.
Kendi, ukiona video kama hizo na zile comments kwako waga wa kitu.
Za madem na watu
Yes.
Ehe.
wakisema okay ndiye ana bwana hapa nini nini.
Ngana bwana.
Hizo zote.
Now let me tell, wacha ni break bubble ya watu.
Ehe.
Ni bubble ya wasee. One thing people don't know, most of the time kama hatuna PA wetu, wanga mimi ndio na shoot hizo video.
Oh.
Zile mnaona akipost.
Ehe.
Pia na kuanga nimetime mtu anaweza chakua mnambia huyu hawezi. Hiyo rasa ni ndogo. Hii inakaa round
Hey.
Ay, ay.
zaidi. Tuchukue hiyo apande nayo stage.
Ay, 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 ay,
One thing Akishatoka hiyo stage, si tumeenda na yeye nimefika pale.
Ehe.
Akishafika pale stage tunatoka tunarudi, aongeleshangi hata ajui majina zao. Na hata wana tena most probably
Mhm.
Kweli.
hata anaweza kutana nao na wapite.
Mhm. Timmy, uko sure?
Unaona? So hata kwa videos tunatumiangwa, tunaitishanga maybe if we're using an agency or something.
Ehe.
Watumia mapicha nini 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 nini, mimi ndio namwambia huyu anaweza, huyu anaweza, huyu hawezi, huyu anaweza.
Ehe.
Kwa video yote ya mashini huyo dem mwenye alikuwa nini? Mimi ndio nilimwambia
Kuna moja ilikuja ikatembea, yule alikuwa ni mke wa mtu hiyo time.
Mm. Eh.
Exactly.
Ah, na ikakuja kwenye story.
Nikamwambia ule.
Hiyo uli handle vipi wewe kama yeah.
So people don't understand, most of even these girls wenye mnaona kwa videos wanatoka kwa agency, wako hapo job.
Yeah.
You understand?
Oh.
Yeah, ehe.
Hata hatuongei na wao, wanaongea na management. You get?
Mhm.
Wakishamaliza job yao ni hivyo. But when people see online and think wana assume, sasa mimi nikasema hata watu watumiangi yake.
Mhm. Ehe.
Ama ni mtu akifanya msanii ngoma. So unasema sasa surely utakuwa unamangana na kila mtu mwenye una nini, nani ako na hiyo whatever.
Yeah.
But it's the industry.
Mhm.
People like entertainment. We do this and then when it's done internationally it's fine.
Yeah, true. True. Mhm.
Yeah.
But ikifanywa hapa you judge. But sisi tunajua hiyo mnapenda hiyo na hiyo ndio
Yes, story.
Hiyo ndio mtatupatia.
tunawapea. Hata kama mtajudge, but tusipowafanyia, asipo ile dem mtaona Timmy bila hao madem kutwaka, mnaanza kusema hawezi,
Mhm.
Amepotea.
amepotea.
Amepotea kwenye game.
Sasa mbona mimi nikubali career yake iishe?
Nyumba lazima ilipwe.
Wewe unajua hata yeye tukienda naye stage pamoja, ananichagulianga chali.
Ehe.
Alafu anachukua huyo, dance na huyo.
Kweli?
You understand?
Ehe.
Basi tunajua kwa sababu tuko job. And we know it's just dancing, it's just working, it's just whatever.
Yeah, that is work. Mhm.
And then tukimaliza kila mtu anaenda zake, unamwambia kama utamuona baadaye unaweza mwambia ni aje asante. Una get umepiga show
Mhm.
Sawa.
fiti. But that's it.
Ni mapenzi yenu jamani. Ah.
You guys, you have a family.
Yeah.
Naongelea family, naongelea mna watoto. How do you manage kufanya usanii kwa sababu pia ina demand zake? Mnawezaje kufanya hivi vitu vyote na vikue sawa?
Sasa Sasa manze kwa majunia bana na undo mbigi wao.
Aha. Huyo nani huyo?
Sasa huu ni Statius manze.
Oh, umemchora tattoo.
Huyo ndo kwa first born huyo.
Kwanza hata manze umedupoa kunikumbusha manze, happy Valentine kwa mtoto hapa. Happy Valentine kwa hao watoto wa mine manze Statius.
Watoto ngapi sasa hizi?
Statius na Tyler ni wawili.
Yeah, Tyler manze jo, happy
Ehe.
Piga jicho tu.
Valentine bana.
Aha.
Ehe.
Yaani mimi nasikia fiti unanipata. So kukam kubalance vile umeuliza ni kazi rahisi.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Number one, Jaja amekama kanionyesha jo, mtu wangu we ni mtu madem. Sawa.
Yeah.
Unajua lazima uishi maisha ya purpose.
Yeah.
Mhm.
Mimi kazi yangu ni kuwekea hao watoto smile.
Mhm.
Akanipiga madam poa, huo ni mdem, akanipiga mdem fiti, alafu akanipiga sasa watu wawili wa dem.
Mhm.
Wananipatia gari zone ya kuishi. Unajua hawa watu hii usikia mziki sometimes kama hata sijaitoa.
Yeah.
Na kama iwezi hata wanid kuniambia iwezi na cheki tu reaction.
Ameboeka.
Yani kuna vile jo hii mzae jo
Yeah, haiwezi.
Hii wezi baba.
buda. Na unajua wakisikia kuna vile wakipata reaction ujue sasa si, hata sijawashika niko kwa future.
Aha. Aha. Aha.
Juu sasa hiyo rika itagrow na hiyo mziki vinoma sana. Unachiki ni testa fiti.
Yeah.
Alafu sasa si ni mabest mbaya. Si
Aha.
Ehe.
ukitupata tukibonga tukiwa kwa phone nini.
Aha.
Hata hiyo ndio ilifanya huwa kaongeza mapenzi jo.
Ehe.
Ah.
Anashindwa.
Ah.
Sasa tukimalizia,
Lakini baby girl, ehe.
He's a really good dad.
aha.
Ehe.
Yani huu ni, yani is a very good dad.
Aha.
Mhm.
Yani hakuna kitu ina matter than watu. Hata mtu akimfanyia kitu anasema yani watu wake.
Ehe.
And then as in unajuanga huyu ukipoa na mtoi na yeye, ukiwa na mtoi na yeye, at least hata mkikosana, huo mtoi hata waikosa father figure.
Mhm. Ehe.
Aha.
Umekuwa kwa usanii for a long time, baby girl. Lakini what makes you outstanding, standing pale hivyo kwenye ngoma zako? Because tuko na artist wengi tena sana madema. But for you, you too good. Ni nini hiki ambacho umeficha huko hivyo chini yenye unaweza ambia mademu huko hivi nje?
Mimi one si jipeangi pressure. You understand?
Mm. Yeah.
Naendanga ile vibe yenye na feel ndio hiyo.
Eh.
Two, I don't do what everybody is doing. You understand?
Yeah.
Because at the end of the day, mi sitaki kuwa wave.
Eh.
As in, unaona kuna wasanii wanakujanga.
Eh.
Sisi tumekuwa kwa hii industry saa hizi 15 years and something like that.
Yeah.
Watu wengi wanakuja 1 year, ushasahau, wana exist.
Wana left, eh. Mhm.
Ni kusahaulika. Mtu anatoa ngoma ingine imekataa.
Mhm.
Na ikikataa pia ana lose hope.
Eh.
You just try again and again.
Mhm.
But then on top of that, usikawai enda na wave.
Mhm.
You understand?
Eh.
Aha.
Just do you. Na saa zingine ukitaka kufanya hiyo wave, rusha kamoja kama mashini, then toka ufanye vitu yako.
Eh. Eh, kidogo tu.
Una understand?
Eh.
Guza wana, uambie hata huku kwenyu mimi ni mnoma.
Eh. Yeah.
Wacha nikuje niingie hapo, si ati siwezi yenu, naweza,
Yeah.
Mm.
lakini mimi si wa hiyo area sana, but wacha nikuje hapa, but I'm with you guys also there. You
Yeah.
All right.
understand? So you always know how to move with the trends, but also on top of that, always be you.
Mm. Mm-hmm.
Don't let the trends be, yani zikutekie over.
Yeah.
You get? But jua kuishi na trends.
All right.
Unaona kama Beyonce amekuwa mpaka saa hizi. Kwa sababu yani ule tukiwa wadogo tulimpata na bado yuko mpaka saa hii because of knowing how to kumove na trends.
Eh. Na bado wako. Mm. All right.
Yeah, exactly.
Safi. Tukimalizia ile kwa swali la mwisho, naambiwa muda kama ushatupatia kisogo. Hivi umeongelea story ya watoto unawapenda. Nyinyi wote wasanii mmekuwepo kwenye industry, mnajua jinsi ilivyo. Ikitokea mtoto wenu anasema anataka kuwa msanii, kitu mtamsupport?
100% buda.
Oh.
Unajua mimi mazee mali nimetoka usanii ilikuwa crime.
Aha.
Sasa mazee vile wase usema uwezi taka mtu wako pitie kitu umepitia. Mimi kwanza jo wangu atapata studio yuko kwa keja, anapata kwanza mzae, yani yeye anaamka ni mamelody, yani mimi nasikia poa.
Aha.
Yeah. Mm.
Nikiingia kwa sito, nikiingia kwa bedroom yao ni mamelody, nikiingia kwa mama yao magizani mamelody.
Mamelodi.
Oh!
Anaitwa Timmy Tdat jamani. Ai.
Oya, bwana Kendi, tufunge na wewe. Unaambiaje wa Kenya, mafans wenu, wanafunzi hapa multimedia? Tupatie ni yako ya mwisho tukifunga hii story.
Mm.
Mimi nawaambia kwanza wajue niko na muziki mpya
Yeah.
Eh.
inaitwa Tamu.
Mhm.
Actually inaenda sana na hii saizi.
DJ.
Alafu on top of that, by the way, jina yangu kwenda kunitafuta inaitwa Kendi Kiremi siku hizi, ile Kendi Calif, Kendi Kenya, it's not there anymore.
Mhm.
Oh, alini rebrand.
Eh.
Oh.
Mm.
Akaniita Kendi Kiremi. So Kiremi is my dad also.
Sikimo.
So it's one of my dad.
Ah, okay.
So niko na muziki mpya, mnaweza nifollow kwa social media na nawapenda sana manzee.
Eh.
I'm so happy that I came here. I'm so happy that I got to spend my
Mhm.
Shukrani kwa kuja pia.
day with you guys. This is yani Clemo, asante sana kwa kutuleta hapa Radio Maisha.
Hey, hey.
Karibuni tena sana.
Asanteni sana. Thank you mrembo.
Anytime.
By the way, karibu tuvae the same leo.
Thank you. What? Ilikuwa pali? Ah.
Wacha nimpe compliment bana, unakaa
Oya, bwana, ndio hivyo tunasema shukrani sana pia.
Unakaa fiti sana.
fiti in person.
Yakafiti. Asante tena sana.
Mimi pia nadhani ndio timu yetu ya kusepa.
Huyu DJ pia nimemjua kutoka kitambo sana.
Ah, ango tu.
Eh, genius.
Akui. Nasema akui.
Aui.
Kana katoi from kitambo. But msimuone hivyo, mimi nimemjua
Oya.
Mimi hata nilikuwa nafikiria mmeweka hapa AI ndio inacheza muziki.
kutoka kitambo.
Genius ako wapi?
Nikimreverse age.
Genius tumepiga picha tu saa hii, Genius tena ako wapi?
Bana, hewani tunasema shukrani sana kwa pamoja na sisi kwa muda wa masaa 3, lakini tunaambiwa hapa bado kwenye ground sherehe inaendelea kwa sababu lazima Kendi na Timmy watupatie kama ngoma mbili hivi ndio tuweze kuwaacha sasa wakafanye yao.
Yeah. Mbili. Yeah.